Eyo, mambo vipi fajetu wa Fety Media? Ni siku nyingine na tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana info tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni kote, tunakusogezea kwa kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Bana, nikukumbushe vitu vya msingi vya kufanya kama bado hujavifanya, ni ile process ya kwenda kusubscribe and then turn on notification. Hii ni kwa wewe mpya, ni kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza unajiunga na sisi Fety Media, ni kwa wewe ambaye una listen Fety Media for your first time, wherever you are, subscribe and turn on notification, na bila kusahau kutuma link kwa rafiki yoyote ambaye angeweza habari venye quality kutoka hapa Fety Media. Kuna mengi sana ambayo tumekukusanyia kwa siku ya leo. Cha msingi ni wewe kwenda na sisi moja kwa moja ili kuyapata mengi zaidi kuhusiana na hayo ambayo tumekuleteni kwa siku hii ya leo. As you know, huwa sio peke yangu humu ndani, niko na mwenzangu ambaye afika kwa jina JRRC. Moja kwa moja tutakwenda kukuletea kile kitu ambacho tumekufungashia kwa siku hii ya leo. Yote ya yote bana, huko mitandaoni kuna hali ya hewa imechafuliwa baada ya kitu fulani kutokea juu ya msemaji au mwanahabari wa Yanga, namzungumzia Ally Kamwe. Najua wengi sana mnamjua, especially wale mashabiki wa Young Africa. Najua mnamjua sana, na hata kwa wale wengine ambao wanapenda kufuatilia soka, of course mnamjua kwa sababu kama unapenda kufuatilia masuala ya burudani, michezo na nini, tutakuwa tunamjua huyu jamaa ni jamaa fulani hivi, aliyosoma na nini hivyo, yuko pale Yanga sasa hivi ni kama mwanahabari wa Yanga. Cha msingi tuna moja kwa moja upate kujua mengi zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho amezungumza kwa siku hii ya leo. First of all, kwanza ningependa nikusikilizishe kile kitu ambacho amekizungumza leo and then tutakuja kukupa habari iliyoshiba kabisa kutoka hapa kwetu Fety Media. Cha msingi uendelee kusubscribe na kutani on notification kwa wewe ambaye bado hujasubscribe wala kutani on notification. Wacha tumsikizie Ally Kamwe kile kitu ambacho amekizungumza siku hii ya leo kuhusiana na iko hapo.
Tutapata burudani ya wasanii bora kabisa barani Afrika kwenye wiki ya wananchi. Bora kabisa barani Afrika tutapata performance yao kwenye wiki ya wananchi. Na watu wakiuliza sasa, kwa hiyo mtawaunganisha wote kwenye jukwaa moja? Ndio. Wote mnawajua na mnajiuliza uliza, wote ambao ni wa Yanga watapanda kwenye jukwaa la wananchi kwa heshima ya klabu yetu na watawa burudani wa Tanzania siku hiyo. Kama kuna mtu alikuwa kwenye lebo fulani akatoka, atakutana na bosi wake siku hiyo na wataimba. Hivyo tunafanya mpango waimbe nyimbo ya pamoja ya Yanga wote. Piga chorus verse namba 1, verse namba 2, piga kidogo kibwagizo wote. Huyu sasa akaanza yo, huyu akapiga kidogo. Yaani tunawachanganya. Nyimbo ya Yanga inatoka hapo. Kwa hiyo A-list ya wasanii bora barani Afrika wataperform kwenye wiki ya wananchi. Na nimeona msanii wetu sasa hivi Diamond ana kichallenge kimoja pale, ile mapiano ile.
Tusikize kwa mara ya pili.
Tutapata burudani ya wasanii bora kabisa barani Afrika kwenye wiki ya wananchi. Bora kabisa barani Afrika tutapata performance yao kwenye wiki ya wananchi. Na watu wakiuliza sasa, kwa hiyo mtawaunganisha wote kwenye jukwaa moja? Ndio. Wote mnawajua na mnajiuliza uliza, wote ambao ni wa Yanga watapanda kwenye jukwaa la wananchi kwa heshima ya klabu yetu na watawa burudani wa Tanzania siku hiyo. Kama kuna mtu alikuwa kwenye lebo fulani akatoka, atakutana na bosi wake siku hiyo na wataimba. Hivyo tunafanya mpango waimbe nyimbo ya pamoja ya Yanga wote. Piga chorus verse namba 1, verse namba 2, piga kidogo kibwagizo wote. Huyu sasa akaanza yo, huyu akapiga kidogo. Yaani tunawachanganya. Nyimbo ya Yanga inatoka hapo.
Basi ndo kama hayo ambayo amepata kuzungumzwa kwa siku hii ya leo kuhusiana na kile kitu ambacho amekigusia msemaji huyo mwanahabari, sio msemaji, ni mwanahabari wa Young African, ndugu zangu, anaitwa Ally Kamwe. Kwa haraka haraka katika kichwa chako, baada ya hiyo speech ambayo ameitoa hapo kuhusiana na kuelekea wiki ya wana Young Africa, kwa haraka haraka unadhani wasanii gani ambao wameitaja wao kwamba ni A-list Africa, kwamba watakuwepo na wataperform katika jukwaa la kucelebrate ule wananchi siku yao special kabisa? Moja kwa moja kuna viashiria fulani ambavyo wameviashiria humo ndani kama ile mara yo tunafahamu ni inatoka kwa Alikiba, lakini kikozi pia moja kwa moja kwa msanii wetu kutoka hapa nchini Tanzania anazungumzia Harmonize, na mwingine ambaye ndo naweza kasema ni mgeni wa timu hiyo wa Young Africa kwa sasa, namzungumzia Diamond Platnumz. Kama ulishabahatika kuona kwamba alikuwa amejiunga na wanachama baada ya kusherehekea siku ya kusherehekea ubingwa wao. Alikuwa amejiunga kwa siku hiyo. Lakini as I told you, niko na mwenzangu amefanya jina RJRST, moja kwa moja tutakwenda kuletea habari hii iliyoshiba kabisa. Bro, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi mzee?
Safi safi. Hali vipi mtaani?
Ah, mtaa kama hivi unavyoona mitaa ndio imetulea mpaka sasa hivi tupo katika tuna afya tele. Ya kikubwa tu labda nimkumbushe kwa mtazamaji wa Fety Media ambaye anataka kujiunga kwa mara ya kwanza, atasubscribe hapo chini, atabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele ama notification ili aweze kuwa wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Si unajua Fety Media ina vitu motomoto, mikasa, ukizungumzia michezo.
Sana vyote tunakuwa tunawasogezea kupitia channel ya Fety Media. Bana, moja kwa moja kwenye habari ambayo imetufanya leo tukutane tena kwa siku hii nyingine na wadau wetu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, ni habari ambayo inahusu wiki ya wananchi. As you know, wananchi sasa hivi wapo kwenye ile process ya kuja kuachilia jezi zao na nini, na mwisho wa siku watu washerehekee siku yao ya mwananchi, au vipi? Yote yote bwana, tumeona mwanahabari wa timu ya Young Africa, namzungumzia Ally Kamwe, amepata kuwadokeza kidogo baadhi ya mawili matatu kwamba baadhi ya wasanii ambao watakuwepo siku hiyo kuperform katika jukwaa moja, na inawezekana akaja kufanya track moja ikimhusisha ALIKIBA, Diamond Platnumz na Harmonize. Before that tunaona kama Harmonize ndio alikuwa ni msanii. First of all tunaona not Harmonize, namzungumzia ALIKIBA. Kwa upande wangu mimi nikawa nimemuona the first person ambaye alikuwa lili yuko Yanga, but after that tukija kumuona pia Harmonize kindakindaki, lakini hivi karibuni tu tulikuwa tumemuona Diamond Platnumz naye akiwa ajiunga na timu hiyo ya Yanga. Kwa haraka haraka, wewe unavyodhani, mafikio yako, unadhani kwa nini wasanii wakubwa wengi sana kwa sasa wamehamia Da Young African? Aidha ni masuala ya kusaka pesa au ndio ile real love wanaishow kwa upande wa Young Africa?
Unapozungumzia mziki kama mziki, mziki ni biashara. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba na kazi ya msanii ni kutumbuiza. Na maana unapoenda pale Yanga ni kutumbuiza apate pesa. Hamna msanii ambaye anaweza kaenda sehemu akapiga show bure, hususan pale yani kiingilio kinakuwa kama bure vile, ushaona? Ukiangalia show ya Diamond ilikuwa nje tu pale Jangwani, kiingilio kama bure. Sidhani kama Diamond anapenda aonekane. Maana wale mashabiki ndio wale wale ambao wanakuja kuna show baadaye. Ukiwa nani show sasa mtu ashakuona, umeshamuona. Kwa hiyo mimi naamini katika mafanikio kwa sababu ule kila mtu ana kazi yake. Ndio maana hata mchezaji anapokuwa anacheza mpira,
Let's talk about, nimekuuliza kwa unavyodhani, je, ni real love ya wao kuwa katika Yanga au ndo kufuata pesa?
ndio maana nakwambia ni pesa ambazo zinafuata, kwa sababu msanii kama msanii akiwa anasema eti apige show za bure, kwa mfano labda Yanga anamhitaji twende sehemu fulani tukapige show, na maana yeye atakuwa anaenda tu anapiga show bure, wakati ile ndo kazi yake ambayo inamweka mjini. Kwa hiyo na wenyewe anajua kabisa huyu ni msanii 1 2 3. Pale ni mikataba.
Baadhi ya watu wamepata kuzungumza kwamba wanamuona kama Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaonekana moja kwa moja alikuwa ameenda ameingia Yanga kwa ajili ya kufuata pesa, ukiachana na wasanii hao wengine. Kwa nini unadhani Diamond anamwataka hivi?
Ni maneno mengi na pia mi watu wanasema amemfuata Manara. Hata mwenyewe anaweza nikasema alithibitisha, kwa sababu alisema Manara ndo mtu ambaye amemfanya akaingia katika game ya mpira, na tunaona Manara baada ya kuhama na mwenyewe kahama.
Kwa hiyo kitu ambacho kinazungumza kwamba Manara amefanya yeye aende Yanga. Unadhani hapo anafuata the way performance ya Yanga au anamfuata Manara kama usemaji wake?
Ushabiki, ndio maana unakuta kuna mshabiki mwingine anamkubali sana Mondi, lakini akiona ALIKIBA mbona anavaa vizuri anahama. Wewe ndio hivyo, yeye pengine labda yeye shabiki yake ni Manara, ndio maana amemfanya aende Simba. Amehama.
Huo ni trick ya wanayanga kumtumia Manara kwa ajili ya kumpata Diamond Platnumz.
Sio triki. Hilo ni jambo tu ambalo lilitokea kwa sababu ukisema triki wakati kitu kishatokea na Diamond tunaona tangi.
Kwa hiyo utakuzungumzia swala la pesa ambalo pengine walikuwa wameingia ili isionekane kama moja kwa moja Diamond wamemapproach Yanga, ionekane kama amepitia njia ya Manara.
Yeah. Pia afu unajua mambo ya nani ya mitandao haya bwana, tunadanganyana sana. Pengine wenyewe wanaweza kusema oh, Diamond ameingia bure, lakini kuna siri nzito. Yeah.
Mimi nishukuru sana. I hope ndugu yetu kwa haya machache ambayo tunazungumzia kwa siku ya leo umepata kuyashiba na kupata kuelewa kile kitu ambacho kinakwenda kuhappen.
Asante sana.
Aha, siku hii unasema wiki ya wananchi wenyewe. Tusubiri, kuna mengi sana yatajiri. Na sisi kama Fety Media tunasubiri tupate kuhabarisha habari exclusive kutoka huko. Hapo watafanyia uwanjani mule mule kwa Mkapa. Ehe, andawishi iwe hivyo ili na sisi kwa Dar es Salaam twende moja kwa moja wana Fety Media twende tukajumuike ili tupate kuja kukupa feedback njema kabisa. Endelea kusubscribe na kutani on notification. Fety Media, better for life.